Chunya yetu jamani, ni wilaya ambayo imekuwepo toka muda mrefu sana, ni kongwe, lakini sasa unakuta haifahamiki sehemu kubwa. Kuna vitu vingi, vivutio vingi sana, na mtu ameshawahi kuona pango lililomeza watoto hapa Chunya?
Ndio kwanza nalisikia pango limeweza watoto.
Ndio kwanza unalisikia. Kuna pango kubwa lililomeza watoto, yaani ilikuwa ni jiwe kubwa. Sasa watoto walikuwa wanacheza mle ndani, baadaye wakaongea maneno ya ajabu, wakafukiwa na ile jiwe. Waliendelea kuwa hai kwa muda wa siku kadhaa, lakini baadaye na chakula walikuwa wanaenda wanawapea chini kule, wanawapea chakula, ile jiwe likaanza kujifunika taratibu, baadaye likajifunika kabisa, wakawa wanaita wanasikia tu sauti zinatoka, baadaye wakawa wamepotea mazima. Mpaka leo hilo pango lipo eneo lile lina matukio. Ukienda pale unaongea lugha za, yani unaongea matusi hivi, unaweza ukapatwa na jambo la ajabu sana maeneo hayo, aidha mikosi, na hiyo inaweza kukufuata. Sio unasema mbona nimeenda nimerudi niko salama. Huko huko unakoenda huko nyumbani watu unakutana na vitu vya ajabu. Kuna mlima Mwene ulitaka kuhamishwa na chifu wa Wabungu, autoe pale Mamba aupeleke Songwe, yaani ahamishe mlima apeleke Songwe akatumie kuhutubia wananchi wake akiwa juu. Walianza kuhamisha ule mlima, mpaka sasa hivi kuna mawe yako mengi yameanguka pale chini, lakini watu wengi walikufa pale. Sasa ule mlima na wenyewe una maajabu. Kwanza kuna nyuki wanaoishi maisha marefu, hawatagi wafanye nini. Kwa hiyo kuna mambo mengi yako Chunya. Tuna wanyama wa kutosha, wanyama wote mnaona Mikumi, wapi TANAPA huko tunao sisi hapa. Na kuna kambi ya wapigania uhuru iko hapa Chunya. Watu kutoka South Africa walipokuwa wanapigania uhuru wao waliweka kambi hapa Itumbi, mpaka sasa hivi kuna mabaki yako pale. Kwa tuna vitu vingi jamani. Mimi naomba niwatumie ninyi kwa sababu ya taaluma zenu ili muweze kufikisha ujumbe kwa taifa zima, wakaja Chunya kwa sababu yenu, kwa sababu ninyi mnapoongea watu wengi wanawafuata. Meza kuu nafikiri na sisi tunaelewa. Naomba sana tutumie fursa mnapokuwa huko popote, iwe ni Mbeya, iwe ni wapi, jaribuni jamani kuiongelea Chunya. Kuna ndugu yetu Koleta hapa anajitahidi sana kwa kipengele chake. Basi naomba basi tutumie fursa hii mtusaidie kuionyesha Chunya duniani. Mimi yangu ni haya.